Wenyewe walikubaliana huko na wakatuibia kura. Raila kwaibia serikali, wameiba kura, Raila ameiba serikali. Na Mr. Speaker, mimi nimeshtuka mpaka mwili yangu ikaanza kutetemeka. The first round serikali inapea upinzani viti zenye ziko na pesa. Unaona hii mchezo ika hapa, Ruto amecheza game mzito sana. Amepea treasury Azimio, mafuta petroleum Azimio, sitima Azimio, hii manini ya mining Azimio. Sasa Azimio wenyewe wakose tu chance ya kukua president 2027. Juu kama ni pesa wataiba yote. Sasa Mbadi baba apange candidate mzuri, alafu aibe pesa mzuri wenye Ruto alikuwa anaiba. Waibe pesa na waende Mbadi, uende uchimbe septic kule Nyanza futi 200 kutoka chini mpaka juu, 200 meters feet 200 na uplasti mzuri. So kazi yako utakuwa unatoa treasury unaangusha pale ndani na ikuwe na kifuniko. Ikifika 2027 tuko na pesa mingi, kila mwananchi tunampea thao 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 thao, juu pesa atakuwa nayo. Alafu pia Wandayi, transformer zote za maana peleka Nyanza na Western. Central peleka transformer Bonoko. Ikifika saa ya kura stima inapotea huko, na Western Mombasa zinafanya kazi. Saa hizi sisi ndio tuko hapo, lazima tuonyeshe tunataka kufanya kazi. Na Mr. Speaker, hii mambo ya stima imekuwa ikisumbua Nyanza sana. Tunaamini imefika mwisho kwa sababu Opiyo Wandayi ndiye ako kwa stima, yeye ndiye ana control. Opiyo Wandayi, Safaricom ikileta shida, simisha stima. Wao watu wa Safaricom ndio wanatuibianga kura. Wakileta shida, simisha stima, pea tenda watu wa Airtel. Pia Airtel ni kampuni kubwa, wapewe tenda ya kutangaza kura. This time watu wataona moto. Mr. Speaker, nikimalizia jana Opiyo Wandayi yako na power bwana, yeye ndio waziri wa Kenya Power na yeye ndio controller.
Yeye ni waziri wa energy. Kenya Power iko Amangu. Sikia pole pole ndugu yangu. Kenya Power iko hapo ndani. Lakini wewe uko sawa, yeye ni wa energy.
Yani mimi ndio sielewi ile kitu naongea ama wewe unaelewa?
Sio, wewe, oda oda. Nuru, Opiyo Wandayi atakuwa CS wa Kenya Power. Msidanganye Nuru hapa.
Atakuwa ni CS wa nini?
Opiyo Wandayi atakuwa CS wa Kenya Power.
Stima iko chini ya nani?
Atakuwa CS wa energy. So hiyo Kenya Power iko under yake.
Energy imeshika nini?
So no. Hakuna CS, hakuna ministry yenye inaitwa Kenya Power. Nuru. Hakuna ministry yenye inaitwa.
Asante sana.
Yes, nimemwambia.
So, Mr. Speaker, shule ni tofauti, but at the same time I'm right.
Nimemwambia hivyo.
Ndio pia Wandayi ana control hao watu wote wako chini yake. Yeye ndio kusema akipiga simu kwa ofisi ya Kenya Power sana wanafanya venye anataka. Yeye ndio mdosi. So Mr. Speaker, nataka niongee hii kitu. Jana watu walifunga hesabu ya kuvetiwa ma CS. I think jana nilikuwa siku ya mwisho. Oparanya ndiye alifunga hiyo meza.
Bwana. Wewe bado unasema hapo kuna CS ya Kenya Power.
Bado wawili. Haya, ngojea Jole kidogo utakunywa uji. So Mr. Speaker, jana wananikumbusha bado kuna wawili nafaa wavetiwe. So hiyo mimi sijajua, but asante sana members kunicontrol. Jana Oparanya ndiye alifunga chapter kwa wale masiasa ambao walikuwa wanavotiwa. Na mimi Mr. Speaker, porojo ni kitu mbaya sana. Kuna watu walikuwa wanasema na walikuwa wamengojea jana kuona venye Ali Hassan Joho anaongea. But mimi nimeshagundua hata kama umefanya form 4 na ukapata D minor, kuna kizungu ya akili tu. Kuna kizungu tu inatoka tu yenyewe.
Yaani unamachua tu kizungu. Yaani mpaka Hassan Joho aliongea kizungu mpaka nikashtuka. Huyu ndio mtu alisema hajasoma. Yaani ile kizungu ya Italy ndiye alikuwa anaongea.
Ya Italy.
Kizungu ya ulimi.
Ya ulimi ya Italy.
Britain, ya.
Ya Italy.
Thank you.
Iko sawa ya Italy.
Kizungu, ya. Kizungu ya Britain. Ali Hassan Joho alikuwa anaongea kizungu ya Britain.
Kizungu ya Kilatino.
Natural.
Ya Kilatino.
Eh? Kizungu inatoka mpaka unasikia hapa kuna msomi.
Nuru, malizia bwana.
Na Mr. Ali Hassan Joho alisema akikuja next atakuwa anaitwa Doctor. Dr. Professor Ali Hassan Joho. Ako na future ya kuwa president kwa hii nchi. Na Mr. Speaker, mimi nimeambia wabunge wale marafiki wangu, hata nimepigia Salasya leo, nikamwambia wapeleke motion kwa bunge. Salasya apeleke motion kwa bunge. Hata nimeambia Mheshimiwa Babu Owino apeleke motion kwa bunge ya kwamba kama president atakuwa Mkristo, deputy akuwe Muislamu. Waislamu wanapiga kura na wako na haki ya kuwa kwa hii nchi. Enda Isili, Waislamu ndio wana control. Tunataka katiba ile iko Tanzania ikuwa hapa Kenya. Kama president anakuwa Mkristo, deputy wake akuwe Muislamu. Na kama president anakuwa mwanaume, waweka hapo mwanamke. Kwanza wanawake ndio wanapiganga kura 100 kwa 100. Kwa nini wanasaulika? Tunataka 2027 president mwenye atakuja asipoweka mama mstari wa mbele hatutakubali. Juu mama akisema atakupea, atakupea. Hata kama ni saa 8 ya usiku atakupea. So, time imeisha, Mr.
Kura.
Speaker, give me 2 minutes.
Iko na ni jambo gani?
Tafadhali. Niko na jambo lingine.
Gani hiyo?
Asante sana Mr. Speaker kunipatia hii dakika 2. Mr. Speaker, mimi nataka niambie Mheshimiwa Oscar Sudi. Ananitafuta na mimi namtafuta.
Ni huyu alafu wewe.
So Oscar Sudi, unaona Mr. Speaker,
Omoshi, nini mbaya?
Wacha endelea.
Na umekuja saa hii.
nitakuwa naongea naweka feelings.
Okanga endelea, Okanga endelea.
Itafika wakati wake ataingia. Mr. Speaker, mimi sijasoma venye Omosh amesema sijasoma. Lakini akili yangu na Omosh huwezi weka pamoja. Niko na akili extra time.
Extra time.
Extra mind. We Nuru, ongea kitu ulikuwa unataka kusema bwana.
So mimi nasema hivi,
Bana,
Ah, Omoshi, acha Nuru
Oscar Sudi,
unajua kizungu.
aongee.
Oscar Sudi, mimi nataka tukutane na wewe tuongee kama watu watoto wa maskini, watu wawili wamekutana.
Extra time.
Msemezane.
Tusemezane, tujue wakati nitakuwa president, wewe utakuwa deputy. Unajua Mr. Speaker, huyu Oscar Sudi nimemwona kiumbali, ni mtu ako na akili ya kuzaliwa. Hata ile Timberland ilichomwa yake, kuna siasa ilihusika hapa, hawakuwa Gen Z. Kuna watu huko wanaona Oscar Sudi venye anakuja na huyu Murkomen. Hawa watu wawili mimi nasema Wakenya wachunganeni na hawa watu wawili. Oscar Sudi na Murkomen after Ruto, hawa watu utawaona hapo mbele. Wewe sema hakuna na unyoe nywele. So Mr. Speaker, mimi namalizia kwa kuambia Oscar Sudi, mimi nataka hata unihost. Mimi nataka Oscar Sudi anihost kule Eldoret. Juu watu wa Eldoret wamenikaribisha na wamesema niende nitembee kule. So Oscar Sudi, ukitoka Eldoret, nimeongea na PA wake, na unajua pia ma PA hawakuangi 100% sana. Wanaweza nikazia Mr. Speaker. Na hapa ndio naweza kata nyama mzuri. So mimi nasema hivi, mkitoka Eldoret, Oscar Sudi kuja hii bunge ya Jacaranda, umesema unataka kuniweka nikuwa manager wa cabbage mahali hapa. Kuna vijana wamesoma, tunataka tutembee na hawa vijana wapate kazi. Kuna matendo general hapa, kuna watu wamesomea IBC hapa, kuna maloya hapa, kuna wamama wanajua biashara hapa, kuna watu vitengo tofauti tofauti.
Kuna wasomi.
Na kwa watu wote Oscar Sudi, mimi ndio niko na certificate ya class yetu peke yangu.
Mimi nimesoma.
Wenye wamebaki, wengine wako na degree, wako na diploma, wako na master, wako na PhD, wako na certificate ya form 4. So mimi ndio niko low chini kabisa. Nikiongezwa mimi nimeshinda tu Omosh. Juu pia yeye hana. Omosh hana certificate ya 8, hana. Kama ako naye atoe. Hana thank you Mr.
Sawa, ndugu Jack.
Speaker.